Crazy Rocket now available on PMBet.
Full kabisa.
Uko sawa?
Tupo good. Yani kama tumezaliwa upya. Unajua
kapu silioni.
Kapu unajua kapu limejaa magoli mengi sana mpaka kila mtu anashindwa kulibeba. Kwa hiyo tumemwachia mwenyekiti kule analo. Yeah, Mwenyekiti ndo tumemwachia kapu analo.
Uko nayo leo kapu.
Yaani maana ile limekuwa zito. Yeah.
Sasa nyinyi mngeshirikiana wawili, mmoja anashika huko, mmoja anashika huko.
Labda tukodishe kilini.
Fanyaje?
Tukodishe kilini.
Okay.
Ije nyanyue ile. Maana sisi wenyewe tumeshindwa. Pale tumemwacha mwenyekiti anahangaika na kilini ije bebe ile kapu.
Bana ushindi wa goli 6.
Ndio.
Kwa umekuwa mkubwa kiasi gani leo?
Kusema kweli kwanza sisi tunalaumiwa sana kwa ushindi ambao tunaupata siku zote, ushindi mdogo mdogo. Mara nyingi tunapigiwa kelele, lakini kilichosababisha nimegundua yani Simba au wachezaji wa Simba nimewagundua kitu kimoja leo kwamba kale kamdomo cha Mecky Maxime ndo kamesababisha yatokea haya. Lakini wachezaji wa Simba wana huruma sana. Yaani ndio maana unaona sisi hatushindi goli nyingi, yani goli 2, goli 3, goli 1, yani ndio hivyo ushindi wetu. Lakini kilichotokea leo nasema ni jeuri ya Maxime alichokiongea mwanzoni, wachezaji wamekikalili. Kwa hiyo wachezaji leo wamefanya kama kumwadhibu kwamba sisi tuna uwezo wa mpira na sisi ndio majiant kwenye hii taifa la Tanzania. Ndio hichi kilichomtokea. Lakini sisi hatunaga kawaida ya kufunga goli zote hizi. Sisi tukikutana na mtu tunampiga goli 2, goli 3, kikubwa tunapata alama 3.
Mdomo wako umemponza.
Mdomo ndio umemponza Maxime. Kwa hiyo nadhani kama kutakuwa na mwingine ataleta kelele, basi ajue mvua ya mawe kama hii itamwagikia.
Nakubali.
Yeah.
Bwana, mimi nataka leo mnitajie man of the match. Kwa idadi ya goli zote 6, mchezaji gani kwenu kwa wavutia? Niambie afu na utaniambia.
Da, huyo anaitwa Volcano.
Ili Mpanzu.
Hatari yule mtu.
Sawa, kwako?
Una lingine tena? Tiki ya kijani tu.
Huyo Mchezo wa leo ulikuwa ni kiporo.
huyo.
Wakati mnakuja kuangalia mechi kulikuwa kuna matumaini ya kushinda idadi ya goli hizi ambazo mmeshinda leo?
Nilikuwa na matumaini makubwa sana. Na kama nilivyokuambia mwanzo, kamdomo ndo kimewasababisha mpaka Simba imecheza kwa jihadi kubwa sana. Unajua sisi kila mechi kwetu inakuwa ni finali, kwamba kila timu inayokutana na Simba inaikamia sana. Kwa hiyo tunakuwa tunapata ushindi unakuwa mwembamba sana. Kwa hiyo uhakika wa kushinda ulikuwa katika 99% ya kupata alama pointi 3. Ilikuwa 99%. Kwa hiyo idadi ya magoli mengi imekuja tu sasa hivi kulivyotokea pale ndani ya uwanja, lakini tulikuwa na asilimia zote za ushindi. Na hii salamu kwa ndugu zetu. Ndugu zetu wametukimbia sisi, ila sisi bado tunao.
Sio nyewe mmewakimbia?
Sisi hatujawakimbia.
Barua yao imeeleza hivyo.
Wewe fikiria. Sisi tumeingia uwanjani tunataka tukafanya mazoezi, wanatuzuia. Mbuzi, wewe unaogopa mbuzi? Mnachinja ng'ombe kila siku, mnakula supu. Mnamuogopa mbuzi
Simba muogope.
Kwa nini Kwa nini upeleke mbuzi?
Simba muogope?
Mbuzi si tunakula supu na sisi, mbona wao wanakula ng'ombe? Sasa sisi tumeweka mbuzi wanaogopa. Kwa hiyo sisi ile ni technique ya kutukimbia, lakini tunaambia bado tunawahitaji. Alama zetu wanazo.
Waliwafuata Bunju.
Yeah. Ile kuleta gari tupu, sasa unaleta gari kule unataka kushindana naye.
Hawajafika uwanjani. Wameishia kwenye kona pale, bap ndo alipoishia pale.
Mligoma kuwafungulia mageti.
Hapana, hawajafika getini kama tulivyofika sisi.
Kwa hiyo hii ya leo ndio ilikuwa imkute mtani.
Hii ilikuwa namkuta hii. Yaani ile ndio ilikuwa hii hapa. Alafu si leo unajua wachezaji wa Simba walijua tunacheza na Yanga ujue. Yaani waliposikia ligi wakajua tunacheza na Yanga. Ndio maana wamepigwa nyingi hao. Kwa hiyo ilikuwa ya mtani. Lakini tunasema bado iko pale pale. Yaani mtani kazi anayo. Hatutamuacha. Aendelee kufutulisha, sisi tunamsubiria.
Aendelee
kuwafutulisha watu. Sisi tunamsubiria.